INAUUMA.
Majirani, majirani, muda umefika huo. Nauza dawa za asili, nauza dawa za asili, nauza dawa za asili, dawa za kuwa mweusi, nauza dawa za kuwa mweusi, dawa za kaswende. Wewe bwana, wewe vipi wewe? Mwanaume gani unalala mpaka sasa hivi wewe?
Bwana, haina haja kubishana, tuondoke tukafanye kazi. Muda wenyewe unaona ushaenda huu.
Muda tayari unakuja sasa hivi eti muda.
Bwana, tuondoke bwana.
Haya, chukua bwana. Jamani, majirani, majirani, eh! Dawa imekuja, wala msipate tabu kabisa. Dawa ya kuwa mweusi kwa wale wembamba wembamba wale, dawa ya kunenepa imekuja. Kama mbwa anakung'ata usiku, tayari dawa nayo imekuja, wala msijali jamani, eh. Mganga mwenyewe nimekuja wa kuuza dawa ya asili jamani. Wale weupe wanaotaka kuwa kama mzungu jamani, haina haja ya kwenda dawa ya kuwa mweusi tayari imekuja, unakuwa mweusi kama mkaa. Dawa za asili, dawa za kuweka kuwa mweusi kwa wale ambao wamejichubua wanataka kuwa kama wazungu jamani, tunameleta dawa hizo, na wale wanene wanene mpaka wanakuwa kero kwenye magari, badala siti moja wanachukua siti mbili jamani. Dawa ya kuwa eh? Wewe bwana, na wewe vipi wewe, minyoo gani hiyo? Yaani ndio kwanza tumeuza pakiti moja tunataka tena tuende kunywa chai. Hapa mna chai.
Bali ndefu.
Eh?
Nazunguka mitaani huku na chai na fanaje mimi
Sasa hatuwezi tukanywa chai sasa hivi bwana. Chai mpaka saa 10 bwana wewe. Unakunywaje chai sasa hivi bwana wewe?
Haya bwana.
Pisha boda boda kwanza wewe. Usije ukagongwa ujue.
Nakuona wewe, tuondoke bwana.
Akapitiliza. Jamani, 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 usiwahi na wewe bwana, unawahi bwana utakosa hela wateja bwana. Jamani, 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 dawa zipo, dawa zipo, dawa zipo. Kwa wale weupe sana, dawa za kuwa mweusi, dawa za mifugo tunazo jamani. Majirani, majirani, eh.
INAUUMA.
Jamani, jamani, dawa za kuwa mweusi ndo zinakuja hizo. Na wale wanene wanene wale ambao unene umekuwa hatari, wana mpaka inakuwa shida kwenye magari, gari moja wanapata siti mbili. Jamani, dawa hiyo Kwa wale wenye ukurutu, kwa wale wenye nani wote kaswende. Jamani, dawa hiyo majirani wote.
Jamani, sasa hivi
Kama vipi? Tuishi kama kawaida.
Samahani vijana.
Ehe.
Samahani sana muuza dawa.
Hizi hapa.
Bila samani.
Tunamuulizia binti mmoja amevaa dera alafu ana cheni shingoni, lakini pia ameshikilia viatu mkononi. Sijui kama mtakuwa mmemwona alikokimbilia.
Namjua huyo, namjua huyo.
Aha.
Yule pale mimi ndo nimemuzia dawa. Nimemuzia dawa yule namjua, lakini sasa hivi hamwezi mkamjua. Sasa hivi kawa mweupe, kawa mweusi. Ule weupe wote umeondoka. Wazazi wake ni weusi. Kwa karudi kwenye uhalisia wake wa weusi, kwa sababu mimi nauza dawa ya weusi.
Eh.
Nini na wewe? Unaniingilia tu kwenye majukumu yangu.
Basi basi.
Kwa hiyo dawa umemuuzia leo leo.
Nakufundisha biashara.
Basi basi.
Nitakufukuza we.
Basi.
Wewe nitakufukuza kazi ujue.
Basi.
Huyu anazingua.
Nazingua nini wewe? Nazingua nini?
Huyu anazingua kabisa mzetu bwana.
INAUUMA.
Ah, ufala huo. Sasa mnampigia nini sasa? Bosi inuka bana. Wa ufala huo.
Mwani ule mwani.
INAUUMA.
Habari yako dada?
Nzuri.
Wewe hapo. Wewe dada, ninavyokuona wewe weupe wako huo sio wa kwako, ni wa kujichubua huo. Ndio umejichubua, ndio wewe. Eti huyu sikajichubua huyu.
Anavyoonekana.
Eh?
Kajichubua.
Sio sura yake hii ujue. Maana huenda hata wazazi wake nawajua kama vile wanafanania fanania yule mzee wa pale juu mweusi.
Eh, tumpe dawa.
Tunauza dawa sisi za kuwa mweusi.
Kakaangu. Sasa mimi dawa itanisaidia nini hiyo?
Si kuwa mweusi. Narudi kwenye hali yako ya zamani ya mweusi.
Mwenzako nina shida, nina shida unavyoniona mimi nina shida hapa.
Tuelezee matatizo gani?
Mimi kuna vijana wananikimbiza.
Yeah.
Kuna vijana wawili wananikimbiza, wanataka kunikamata. Sijui wanataka kunifanyaje, sijui maana ananikimbiza tokea nilipotokea huko ananikimbiza tu.
Wanakukimbiza?
Ndio.
Wanataka nini sasa?
Hao watu wapoje?
Wakoje hao?
Mkaka mmoja hivi kavaa buti nene nene. Alafu yule dada yule amevaa suruali na kofia juu.
Mmoja kavaa fuali mwanamke.
Ndio, ndio hao.
Kavaa na mgambuti ule mkubwa.
Mmekuta wapi? Ndio, mmekuta wapi?
Ah! Hao dada wamenikunyugua, hao wamenikunyugua, unaona nyonga yote hii hapa, nyonga yote hii hapa. Iko hoi hapa yote hii.
Wale watu hatari sana.
Eh?
Ndio. Wana hatari sana. Kwa mmeacha wapi?
Eh?
Wao si wazi, wao wameenda hivi maana.
Mmeacha wapi hapa?
Tumepishana nao wao ndio wameenda huko.
Wameenda huko.
Kwa hiyo wamekupiga?
Kanipiga huko nyonga yote iko hatari hapa, hata izunguke hapa.
Basi mimi kakaangu, kwa hapa nilipofikia mimi ninavyoona mimi unisaidie tu, maana sina msaada wowote zaidi yako zaidi yenu nyinyi.
Eh?
Kaka zangu naombeni mnisaidie. Naombeni mnisaidie sana, maana sina msaada mwingine zaidi yenu.
Ah, wewe usijali kwenye kusaidia.
Naomba.
Mimi usijali, mimi na kila kitu nyumbani kwangu. Yaani hapo mimi nitakusaidia, nyumbani kwangu kuna kila kitu. Yaani unavyoona asubuhi una chai ni nyama na chapati, unakula supu. Yaani pale na kila kitu, friji, umeme, umeme wa sola, umeme wa TANESCO, Maji ya baridi, mafriji hapo unakunywaga maji ya baridi?
Nakunywa.
Unakunywa? Vyote hivyo vipo yani. Kiujumla mimi ni kijana ambaye nimejipanga. Elsam huyu mfanyakazi wangu huyu. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona maisha jinsi nilivyo. Alafu nyumba yangu ndo nyumba kubwa kijijini kote. Alafu katika kijiji chote hichi mimi ndo mwenye suti peke yangu. Suti kijiji chote hichi, hata ukichukua ulishawahi kumuona mtu mwenye suti? Hujawahi kumuona? Mimi ndo mwenye suti. Kwa wala usiwe na shida, mimi nitakusaidia dada, sawa? Itabidi hapo twende nyumbani sasa hivi.
Ah, bro sikiliza. Bro ushaanza kuzingua bro. Tulivyopanga na unavyoenda tofauti. Tumechelewa kufika. Tumechelewa kufanya kazi. Na sasa hivi hata jua halijazama, unataka tuende nyumbani tukafanye nini? Dawa kibao hizi zimebaki, unataka tuende nyumbani kufanya nini? Mimi nipe hela yangu bwana, afu utajua mwenyewe unaenda naye wapi wewe.
Dogo, kwa mkubata, jiongeze wewe mjinga wewe. Huyu mtoto huyu jue.
Wewe unampeleka wapi? Unamjua wewe? Unamjua wewe?
Eh?
Mimi bwana nipe hela yangu niondoke, sitaki kusikiliza chochote unachokiongea hapa. Nipe hela yangu mimi niondoke. Unakuta tu watu wajui. Mimi nipe hela yangu.
Tulia sasa. Mikono ipi hiyo bwana wewe? Kufanya kazi mzito mzito, kupiga makelele uweze. Tulia bwana. Ilikuwa imeanguka. Sasa hapa hii 2000 hapa, si umekunywa chai bwana wewe? Chai 1500 yote ile mpaka nikawa nijiuliza tumbo hilo nini?
Yaani mtu kufanya kazi na wewe bwana, wewe uvumilivu kweli. Nipe basi hata buku niongezee basi mimi nijue nafanyaje.
Wewe bwana nenda na hiyo hapo bwana, wewe unaona na mgeni. Kesho fanya haraka uje, usije saa 2. Njoo saa 11.
Haya bwana, sawa bwana.
Twende sasa eti.
Sawa kakaangu.
Twende sasa. Twende.
Twende.
Tupita hivi?
Huku naogopa huku.
Huku naogopa?
Naogopa.
Twende tupite hivi.
Inauma.
Yaani msiniambie mpo mnafanya kuzunguka kuanzia asubuhi mpaka saa 5 sasa hivi. Mnaniambia mnazunguka zunguka afu binti yangu hamna. Hivi nyie mnatumia akili? Yuko wapi ndugu yako? Wewe si mtoto wa kike kabisa. Utakiwa umlinde ndugu yako. Alafu wewe
Madam, tumezunguka kijiji kizima, tumezunguka kila kona, tumezunguka kila sehemu, hatujampata. Tumemtafuta sehemu zote hajaonekana.
Haonekani, yuko chini ya ardhi. Halafu na wewe
Sikiliza Madam Lucy. Ile kosa lako wewe. Mimi nimetoa mali zangu zote mpaka boti nimekupa za kuvusha kwa sababu mwanao nampenda. Tunahangaika kutwa mzima kumtafuta, hatumuoni. Huu ni uzembe na ni upumbavu ambao unaofanya. Hili ni kosa lako wewe mwenyewe. Hujamfunda mwanao. Sisi tunahangaika tangia asubuhi kumtafuta. Alafu unakuja tunazunguka tunamtafuta sisi hatumuoni.
Kwa hiyo mimi na wewe tunafundishana malezi. Wewe usinidanganye unampenda, umetoa kila kitu alafu haonekani. Yamekuwa jini. Ninachotaka umtafute umpate. Kama unampenda na umemgharamikia, fanya chini ji umpate. Sitaji kunilaumu. Usinilaumu. Tumie akili. Napenda hata mimi mwenyewe mwanangu aolewe na wewe. Sio kingine. Ninakuomba umtafute umpate. Usiniambie hujampata. Sitaji kusikia hilo swali. Na wewe nakuomba umtafute mwanangu. Tanyika mara moja. Sema madam. Ala. Yaani
Usiwe na shida. Kwa kuwa na amani. Unaona hapa kijiji kizima hichi, mimi ndo kijana ambaye nimefanikiwa. Yaani mimi nilianza kujitafuta nikiwa bado mdogo. Zikaanza figisu figisu hapa kijijini, wote wakaandamana kwa ajili yangu kwa sababu mimi ndio nilionekana kuwa na biashara nyingi, kuwa na mafanikio makubwa. Nikawasaidia saidia vijana wengi, wengine wakaenda huko South, wengine wakaenda Australia huko, wengine Ulaya.
Umeona? Hapa penyewe na wanafunzi watatu wote nawasomesha mimi shule za private huko mjini. Kwa hiyo wewe usiwe na shida, usiwe na shaka kabisa. Unaona ile eneo lote hili, lote hili ni la kwangu mimi peke yangu. Nyumba hii nimejenga kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe usiwe
Asante kakaangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia, lakini nimepitia changamoto sana, inanifanya mimi mpaka nafikia stage hii. Nimeteseka mimi kaka, nimeteseka. Naishi na mama yangu, lakini naishi kama si mama yangu, ananitesa.
Nyamaza basi. Nyamaza uendelee kuniambia ehe.
Yaani ananitesa sana.
Usilie bana.
Yaani mama anafikia stage mpaka ananitaka kuniuza mimi, na mimi siwezi kuuzwa kwa mwanaume tu nisiyemtaka. Yaani hajui thamani yangu mimi kabisa, haijui. Yaani kakaangu nateseka, nateseka, nateseka. Nahisi kabisa hata mama bora hata angekufa, maana ninavyohangaika bora hata mama kama alivyo amekufa tu.
Historia yako ni ngumu.
Yaani kaka,
Ishi hapa hapo. Unasikia?
nateseka sana. Ndiyo kaka.
Historia yako ni ngumu bwana, ujue. Historia yako ni ngumu ujue.
Basi kaka, usilie na wewe.
Sasa sikia, usilie basa. Usilie.
Ukilia na wewe nitakuwa sina mtu wa kunifariji. Wewe ndo msaada wangu uliobakia kwa sasa.
Basi wewe usijali. Sasa unasikia? Toa machozi eh?
Yaani mbona unaniuma?
Usijali.
Unaniuma kweli. Yaani mama aliyenizaa ananifanya mimi nijiuze. Anataka mimi ananiuza kwa watu tu bila kujali kama mimi mtoto wake mwenyewe alonizaa.
Nyamaza. Nyamaza.
Sawa kaka.
Wala usiwe na shida, utakaa vizuri tu.
Sawa kaka.
Sawa.
Napitia changamoto sana.
Sasa bibi katoka sasa hivi, sawa?
Sawa.
Atakuja muda si mwingi tu, atakuja utamjua hapa, sio?
Sawa.
Nafikiri huko anapoenda huko akawii yeye. Ngoja mimi nifanye makorombwezo korombwezo hapo ule, nafikiri una njaa.
Alafu hili ni kosa lako Levina. Wewe ulikuwa huoni kinachoendelea kati yake na Monica na huyo muuza madawa? Hukuweza kuingilia kati kuangalia kabisa Monica hazubutu kupendana naye. Unamwacha kabisa na unajua kabisa Monica anatakiwa aolewe na Uzo. Lakini yote hujaona. Yote hujafuatilia. Unamwacha kabisa. Anafanya anachojisikia na huyo muuza madawa wake.
Lakini madam, kwa sasa hivi lawama zinarudi kwangu. Mimi kosa langu liko wapi? Kila unachonituma mimi mara nyingi nimekuwa nikifanya vile vile unavyonielekeza. Sasa leo hii mimi nimekosea nini?
Kwa hiyo kosa lako uliona. Yaani katika haya yote yanayoendelea kati ya Monica mwanangu, huoni chochote, unaniambia kosa langu gani? Hivi wewe hakunijibu hivyo? Hata wewe mwenyewe hujui kabisa maisha yako yako kiganjani mwangu.
Lakini madam, na wewe umezidi. Na wewe siwaache tu awe na furaha. Kwani usimwache mwanao akachagua anachokitaka? Yaani wewe kila siku unataka tu kumforce kumpeleka peleka mwanao vile unavyotaka wewe. Na yeye mpe uhuru achague anachotaka.
Wewe acha huko mikelele kelele. Ninachokwambia ni cha makusudi. Ninakwambia jambo la msingi. Mimi nina malengo makubwa na huyo Monica. Monica akiolewa na Uzo, malengo yangu yote yatatimia. Kuna jambo nalihitaji kwa Uzo. Wakishaolewa, nikipata kile ninachokitaka potelea mbali wataachana. Lakini wapate raha. Raha na mimi malengo yangu yasitimie.
Ninachohitaji kamtishe huyo muuza madawa huyo, hakukamuuza madawa, mwambie ni mwanzo mwisho kukutana naye, hata kumunusa tu harufu yake. Mwambie nikimkuta ama zake kichwa naotupa baharini. We mwenyewe maisha yako yako hapa mikononi mwangu. Alafu naanza kusema wapate raha. Nenda mara moja kamwambie simtaki na sitaji kumwona na Monica hata chembe. Nenda haraka. Fanya haraka yani.
Wapi
We Kipele, hebu niambie kwanza mjukuu wangu, naona umeniletea mgeni.
Eh?
Mgeni yule mimi simjui, wala wewe sijui kama unamjua yule.
Ongea sasa taratibu kama namzungumzia yeye.
Ndo hapana, yeye kuacha kusikia sio mbaya. Umenisikia? Mwache nisikie kile ninachokiongea, kwa sababu na yeye ile swala lifanya nini limemuhusu ujue. Mgeni yule atakaa siku ngapi? Sikukataa kwamba yule mgeni asikae, lakini nataka nijue, je, tutamsaidia kwa siku ngapi yule kiumbe? Kwa sababu binadamu yule.
Bibi. Wewe usijali. Hilo la yule pale kukaa hapa. Wewe hilo niachie mimi.
Nikwachie wewe.
Hilo niachie mimi kwamba atakaa siku ngapi, ataondoka muda gani, hilo wewe niachie mimi bibi.
Yule humjui, kama litatokea tatizo utafanyaje?
Eh?
Inawezekana ikatokea tatizo, lakini je, atakaa siku ngapi alivyokuambia yeye mwenyewe?
Bibi, mimi na uwezo mimi bibi, mimi na uwezo. Mimi na pesa.
Tatizo sio uwezo, lakini tatizo yule atakaa kwa muda gani?
Simeshakwambia hilo niachie mimi bibi, alafu usichokijua bibi, yule pale yule bibi yule unaona yule pale. Angalia na yale macho. Yule pale bibi anaweza akawa na nini?
Mkwe wangu, ina maana kisebosebo na kiloo pako.
Sinaogopa macho tu.
Kufaka faka cheuki agaki.
Yule pale anaweza akawa mke wako bibi ujue.
Yeye za kazi.
Asante sana. Upo?
Nipo.
Umeshakula?
Nishakula.
Mimi ndio nimetoka kazini sasa hivi.
Najua hili.
Si unajua kazi zetu hizi bwana, hii mahesabu nani, kazi ya mchana, mahesabu jioni.
Mimi nimetoka zangu sokoni na bibi leo. Nimeenda na bibi sokoni. Nimekubebea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani?
Ha? Otea? Otea, nimekubebea zawadi gani?
Oh, itakuwa chupi hiyo.
We, chupi? Basi fumba macho nikupe zawadi yako.
Nifumbe macho?
Ndio.
Haya.
Fumba macho, fumba macho. Nitakuwa sikupi bana.
Haya, haya, nimefunga.
Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Inauma.
Vipi, umeipenda?
Safi sana. Nimeipenda sana wewe. Kama Diamond. Bibi.
Oh.
Upo?
Mimi nipo bido, naona mwenzako anakujali sana. Na wewe mjali kama jinsi anavyokujali yeye. Umenielewa?
Sawa bibi, haina shida.
Mzee mpokee.
Eh?
Karibu.
Asante sana.
Nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. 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 Inauma.
Mambo ya mapishi hayo, mambo masontiodo hayo. Sasa nataka niende kazini. Kuna mteja hapa kanipigia simu hapa kaniambia niende nimpelekee dawa hapo, dawa ya kuwa mweusi. Yule dada kajichubua, yani muda si mwingi tu, nikichelewa hapa atakuwa mzungu. Kwa sababu weupe umekuwa hatari, umezidi mpaka unakela.
Ndio sababu ya kuondokea hiyo.
Ndo nataka nimpelekee kabla yani hiyo hali ya kuwa mzungu mzungu haijamkuta.
Hapa mimi nilichokipanga sasa. Leo nisaidie kupika. Ukae hapo tupike pamoja. Maana kama hutaki hapa na mimi sipiki.
Saidia.
Ndio.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana. Mimi ndio bwana kuna nini kupata maokoto maokoto bwana kwanza bwana.
Kwa hiyo hela na mimi bora ni? Hiyo pesa na mimi bora nini? Basi kama hutaki kunisaidia mimi naacha. Basi kama hutaki nenda na mimi naacha kupika hapa, naingia zangu ndani naenda zangu kupumzika. Au vipi? Niache tuondoke sote. Tukae wote bana.
Haina shida. Kae nikusaidia saidia hapa.
He? Hauendi kweli?
Siendi tayari, nimeshagairi tayari.
Amna bwana, mimi nilikutania. Mimi nilikutania tu.
Nilikuwa nakuangalia, je, unanipenda kweli? Maana sio unakaa hapa labda unahisi mimi tena kama mfanyakazi wako. Ndio nilikuwa nakiangalia hiko. Kwa unanipenda kumbe.
Eh?
Nenda tu. Nitafanya mimi si ndo mtoto wa kike hapa.
Pamoja na kunitania bwana mishaga.
We Levina. Levina. Hebu subiri. Vipi?
Safi.
Mbona sielewi?
Huelewi nini?
Ah, unajua Levina, sikuelewi wewe na bwana Kipele mara nyingi nakukuteni, yani mpo karibu sana. Kuna nini kati yenu?
Kivipi?
Yaani najaribu kuwafuatilia muda mwingi na kukuta mpo karibu sana.
Kuhusu hilo jambo nimetumwa na Madam Lucy.
Safi sana.
Ili niweze kumtenganisha Kipele na Monica.
Safi. Safi sana.
Kwa hiyo ndo niko kwenye kazi yangu. Sasa sijajua hapo kama kuna tatizo.
Safi. Sasa kuna kitu nataka nikuongezee hapo. Mimi nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Najua wewe mama wa Ngwasuma. Nataka nikupe kazi ya kukata roho Kipele.
Nini?
Kata shingo.
Yaani kwenye hilo swala siwezi kufanya. Yaani kazi ya mauaji mimi nakuachia wewe, yaani mimi bado sijafika huko.
Nataka nikupe senti kidogo.
Senti?
Senti. Pesa.
Kwenye swala la pesa kidogo hapo umeongea kweli. Maana tukija kwenye swala la pesa, mimi kwenye kuzinguliwa huwa sipendi.
Hapo ndo unapofeli.
Tukija kwenye swala la pesa
Nataka nikupe milioni 5 kiweza kumkata roho Kipele.
Cash.
Kona kona hamna.
Milioni 5 yangu iwepo cash. Mimi sitakagi kazi za kona kona, mimi nimenyooka. Ndio maana ukinipa kazi mimi nafanya moja kwa moja. Yaani sicheleweshi.
Limeisha hilo. Ila kuna kitu kimoja. Tena usije ukasahau.
Kitu gani?
Yaani haya maswali niliyokupa hapa, Madam Lucy asijakajua.
Haina shida.
Au sio?
Fresh.
Wapi nimekosea?
Limeisha hilo. Nitakukolu kila kitu kitaenda.
Nini nimefanya?
Haina
Au sio? Huyu mama Ngwasuma huyu.
Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Inauma. Inauma.
Nimefurahi sana kunitoa out leo. Maana ni sehemu zangu ambazo nazipenda sana. Napenda sana.
Ninajisikia raha na kuenjoy kule.
Alafu kwa kuwa leo tupo free, acha tu nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Ngoja kwanza. Nakupa mkufu huu kama zawadi. Pia ukitoa zawadi tu ni upendo wangu, sababu nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Ngoja nikamwambia bibi kama unanipenda.
Sasa ukamwambia bibi yako nini tena?
Nataka nikwambie bibi unapendwa.
Ndio hivyo, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Naenda kumwambia bibi. Napendwa bibi.
Mapenzi kama watoto.
Sasa nahitaji kujua kwa nini mama ananichukia hivi na kwa nini anahitaji mimi nifanye vitu ambavyo sivipendi kabisa katika maisha yangu.
Usiniogope tena, usiniogope. Kuna zawadi nataka nikupatie. Hii zawadi itakusaidia matatizo mbalimbali, na hata ukiwa kwenye shida unaweza ukatumia hii cheni na ikakusaidia. Najua utauliza mimi ni nani, lakini muda wa kunifahamu bado haujafika. Muda ukifika utanijua tu mimi ni nani kwa kupitia cheni hii.
Nini? Nini wewe?
Hey. Hakika wewe ni mwanamke ni mzuri. Ni mzuri. Haya. Sikuoni vizuri hapo. Hapo ndo nimekuona sawa. Ah! Nimependeza.
Ha? Kwa kuvaa tu ndo umestuka hivyo?
Hey!
Umenistua bana.
Ay, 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 ay. Hey, unaenda wapi?
Naelekea dukani.
Dukani?
Ndio.
Dukani kufanya nini?
Sio bibi naye ameniagiza mchele lazima na kisukari.
Eh?
Ndio, maana yeye mwenyewe kwa masukari analia huyu bibi yako.
Na mwenzangu umependeza.
Na uzuri unachangia.
Eh?
Bana, usinisifie sana, najisikia aibu.
Eh?
Najisikia aibu bana.
Mwa, mwa.
Ndio hivyo, nimependeza leo kwa ajili yako.
Eh?
Ndio, nakwambia nimemaliza nguo zote hapa.
Kweli?
Ndio.
Eh? Yaani ulivyopendeza wewe.
Sasa nini jamani?
Eh?
Nini sasa?
Tayari hapo nimeshazama hapo.
Eh?
Sasa simesema unaenda huko sokoni huko?
Ndio.
Ila unaenda peke yako bwana wewe. Inabidi nianze kuweka utaratibu sasa. Yaani bibi asiwe anakutuma peke yako.
He?
Eh?
Ushaanza kuniwekea hadi wivu.
Sana wewe, sana wewe. Eh.
Hamna bana. Anitakie nani mimi saizi unavyoishi? Anitakie nani? Hamna.
Sisi mahelsam kama sisi ndo tunapaswa kuwa na watoto kama nyinyi yani. Umeona? Basi wewe wahi.
Kwa lete nikupokee basi.
Eh?
Lete nikupokee.
Ah, wewe cha kufanya wewe wahi tu. Wewe nenda tu, mimi nita nani, wewe wahi tu afu kama nilivyokuambia wahi kurudi. Wasije wakawa nani wakakuchukua weziwezi hawa, sawa?
Hamna.
Ukichelewa moyo utaanza kuniuma ujue.
Eh?
Mara hizi.
Eh.
Acha tu mimi niondoke zangu, mambo ya wivu yako haya siyawezi.
Au sio?
Ndio.
Basi wewe nenda, wewe nenda. Ni sawa. Bibi!
Bana usimsumbue bibi.
Bibi! Nimekuja mjukuu wako.
Wewe wapi tu utani wako?
Eh? Bibi, ndio nimekuja sasa hivi, sasa hivi.
Umewahi sana kurudi. Sasa umekuja.
Eh.
Sawa na mwenzako sasa hivi nimemtuma aende dukani kwanza.
Ah, nimekutana naye.
Umekutana naye?
Eh.
Wewe basi tena nikupoke, karibu.
Eh, nimekuja tajiri mwenyewe bibi. Unanionaje hapo? Eh? Sawa.
Nakuonea sana huruma. Kwa sababu kwa kipindi tulichoanza kumtafuta yule binti mpaka sasa yapita mwezi hatujamwona. Wewe unateseka na mapenzi yanakuumiza, na mimi kwa ninavyomjua mdogo wangu Monica ana msimamo mkali sana. Namjua binti yule.
Sikiliza nikwambie. Wewe unajua jinsi gani mimi Monica ninavyompenda na jinsi gani nilivyoharibu mali zangu kuhusu Monica. Leo unaniambia kirahisi rahisi tu nimuache Monica. Yaani kwa sababu tumemtafuta miezi miwili hatujamuona nimuache. Swala hilo haliwezekani. Na naamini Monica yupo kwenye kijiji hiki cha Chole. Hajawahi kutoka hapa. Nadhani hilo unalijua. Na unatambua jinsi gani wanawake wengi hapa Chole. Kwa nini mimi nimchague Monica? Na kwa nini mimi nimpende Monica?
Sikiliza bro, wala usipanic. Ile ilikuwa ni ushauri tu. Yaani imefikia hatua inabidi sasa nikushauri. Maana mimi uliniajiri na umenilipa. Lakini leo hii nimesimama kama rafiki kukushauri kwa sababu tumehangaika kwa muda mrefu sana.
Sawa. Mimi nina uhakika Monica bado yupo. Sawa. Na Monica nampenda na hatuweza kuvuka hii bahari hapa.
Bro, mimi nakwambiaje? Yaani tufanye tufanyavyo, lakini ona huruma wewe, kwa sababu wewe ndio unayeteseka. Hapa anayeteseka ni wewe. Kumbuka tumehangaika mara ngapi? Yule ni binti mwenye msimamo mkali mno.
Hata kama atakuwa na msimamo kiasi gani, lakini lazima atakuwa katika miliki yangu. Mimi ndio Yusuf. Sijawahi kushindwa katika hili na sitoweza kufeli katika hili. Na uhakika hajavuka hapa. Wanawake wangapi hapa Chole? Mimi kumpenda yeye. Na mwanamume wowote atakuwa naye Monica nikamuona na mkata kichwa. Sitomwacha. Na wewe hilo unalijua.
Ah, sawa.
Hello? Halo. Ndio. Sawa kabisa. Sawa.
Imekuwaje tena?
Mimi ndio Yusuf. Na ndio maana nikakwambia mimi sijawahi kufeli.
Imekuwaje?
Madam tayari kashakutana naye.
We Yes. Mwanangu, nauma sana.
Kipele. Wewe Kipele.
Naam.
Hebu njoo kwanza. Ndio ila. Hivi. Monica tangu alipokwenda dukani mpaka sasa hivi hajarudi, yuko wapi?
Sijui saa.
Maana hana mazoea hayo.
Kwa hajarudi mpaka sasa hivi?
Hajarudi mama. Hajarudi. Nakwambia hajarudi.
Sasa ukaenda wapi huyu? Ashaanza kunifanya sasa niwe na wasiwasi tena.
Hebu fanya kwanza, nenda kamwangalie dukani, mfuatilie kwanza.
Ameshaanza kunitisha huyu.
Nenda kwanza mfuatilie.
Inauma.
Bwana Kipele, kwa namna nikikutazama wewe, mwonekano wako na jinsi ulivyo smart, sitaki kuamini kama umekwama katika ulimwengu wa mapenzi namna hiyo. Mimi nilitegemea yani sasa hivi ilitakuwa ufanye vitu vingine, kwa sababu huu sio muda wa kulazimisha tena mapenzi, kwa sababu wewe na yule binti inavyoonekana mnaishi katika dunia mbili tofauti kabisa, ambao ni ngumu nyewe kuja kuwa pamoja hata siku moja. Hakuna namna, inabidi tukate tamaa. Yule binti hakufai, kwa hiyo naomba umsahau kabisa. Si unanielewa?
Ninachoamini kwamba Monica ananipenda na haziwezi kupita siku tatu bila Monica kukutana na mimi.
Nakupa onyo kwa mara ya mwisho, kaa mbali naye.
Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Inauma.
Asante kwa kuniheshimisha. Yaani katika ulimwengu najiona ni mama mwenye thamani. Ulivyomkubalia kuolewa na Huzo, yaani ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Kwa hiyo mama, una matatizo gani wewe? Maana sikuelewi, kila siku Yuzo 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 Yuzo. Kwani mimi si nishakwambia mimi simtaki? Au unaniforce tu lazima lazima niende?
Mwanangu, mimi nipo najivunia. Mwanangu amekubali kufunga ndoa, niheshimike, mali zote zako. Nina mambo mazuri nimekuandalia. Afu
Kwani uko kujiheshimisha, kwani usijiheshimishe kwa dada? Ukaje kujiheshimisha kwangu? Mimi simtaki. Nikitaka mwanaume nikimpata mwenyewe nitaolewa. Kwani mama una matatizo gani?
Mwanangu, ndoa heshima. Na mama akupe baraka kama hivi nilivyojipanga kukupa baraka mwanangu. Shika mkono wangu mwanangu, shika mkono wangu. Mwanangu, olewa na Huzo, ndio ndoto yangu kubwa.
Mimi simpendi sasa.
Monica, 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 mwanamume huzo ni mzuri, mwanamume mwenye mali. Mwanamume ana boti za kuvusha samaki, za kuvusha abiria mpaka kwenda Nyamisati. Unamtaka mwanamume yupi?
Kwani mama wewe shida yako kumbe mali. Kumbe shida yako kubwa hapo ni chuangalia wewe unataka mali kumbe. Sasa kama mali si tutatafuta tu. Na kama nyumba sisi tunayo. Kuna shida gani?
Mwanangu Monica.
Ah, unanikera mama, lakini hata kama umenizaa, lakini hivi kweli ndio umenizaa wewe kweli? Maana kama ungenizaa mimi, ukweli umenizaa, usingenifanyia hivyo unavyonifanyia.
Na ndio maana hata mwenyewe nilikuwa sitaki kuzaa kitu kama wewe. Kwa sababu nimeenda mpaka hospitalini walitoa ile mimba, angalau nibaki hata single girl. Nimekuja kuzaa dude kama wewe.
Bora tu hata ungenitoa, maana sio kwa unyanyasaji huu. Sasa mimi mtu mwenyewe simpendi, simpendi mama, simpendi, unaniforce tu, unaniforce, simtaki mimi.
Nimekwambia ni lazima uolewe Monica. Ni lazima utake usitake Monica, lazima uolewe. Na mimi sipingu.
Kama ni lazima. Tambueni mimi nina mimba ya Kipele. Mtajua na wenyewe. Akitaka iwe hivyo, asipotaka mtajua na wenyewe, maana mnanikesha tu.
Mimba.
Mtajua na wenyewe bana.
Mimba. Mimba.
Inauma.
Unajua mke wangu unanishangaza sana. Yaani unanishangaza kuwa unaumia na unakosa raha kwa mwanamume ambaye ni mtu yani wa ajabu ajabu tu. Hilo linaniumiza sana kukuona wewe unaumia kwa sababu ya Kipele. Unakosa raha kwa sababu ya Kipele. Na usichokijua, nimejitahidi sana kumfuatilia Kipele na nimegundua ana mahusiano na dada yako Levina. Na si mahusiano na Levina tu, bali ana mahusiano na vitoto vingi vya hapa kijijini. Sasa nashangazwa sana na kuona wewe unakosa raha.
Yote ulioongea hapo umeona hata sijasuka. Na pia wewe humjui dada yangu vizuri. Dada yangu mimi sio mtu kama hivyo unavyofikiria wewe. Labda achukue aende kwa Kipele atoke, yani si dada yangu hayupo hivyo. Dada yangu mimi mtu wa hapa. Anapenda maokoto. Ana hela yule Kipele ya kumpa dadangu. Na tukienda kwenye swala la Kipele, Kipele ananipenda mimi. Hakuna mwanamke yoyote anaweza kunipenda hapa kijiji kizima. Ukiona anavyohangaika kwenye juu yangu mimi, swala langu mimi. Yaani yeye ndo ananipenda mimi, hakuna mwanamke mwingine hapa. Kote hapa kijijini. Mimi ndo anayenipenda. Na mimi ndo ninayempenda Kipele. Kwa hiyo unafiki wako ni wa kwako tu. Na alafu kuna jambo linaendelea. Sasa ole wako nije nilifahamu. Tutakuja kuonana habaya hapa.
Wewe mke wangu. Mke wangu. Sasa unaenda wapi? Mbona unaenda peku? Eh? Monica, Monica, subiri kwanza.
Sitaki!
Subiri kwanza.
Sitaki! Sitaki!
Wewe Monica, sikiliza.
Sitaki!
Huwezi kuninyima haki zangu za msingi.
Sitaki!
Siwezi kukaa kama sijaoa humu ndani.
Acha niende kwa Kipele yangu, sitaki!
Muda gani sijapata haki zangu za msingi mimi? Eh?
Sitaki! Sitaki! Sitaki!
Uwezo ukaniletea mambo kama hayo. Mimi nimeoa bwana na nina haki zangu za msingi humu ndani. Uwezo ukanifanyia mimi mambo ya kipumbavu na nne. Nakaa muda wote sijapata haki yangu ya msingi. Eh? Siwezi kwa sababu mimi nimekuoa wewe. Uwezo ukaniletea masuala yako ya kipumbavu kama hayo. Wakati mimi nimekuoa. Kwa kama sijakuoa bwana, kwa kama sipo katika ndoa, mazingira gani unanipa ya ajabu ajabu? Eh?
Inauma.
Halo?
Madam Lucy, sasa kuna jambo moja.
Nini?
Mimi nilikuwa na binti yako, lakini huwezi amini kanikimbia. Na ili ni kosa lako, kwa sababu wewe umlee vizuri yule mwana, hujamlea vizuri Madam Lucy yule mwanao.
Yaani wewe unajitambua, yuko nyumbani kwako, afu unanipigia simu ameondoka, ametoweka.
Lakini mimi nakuahidi kitu kimoja.
Kengeni. Yaani hilo ni jukumu lako wewe. Wewe ndo utajua utampataje na atakuelewa nini. Hilo ni kosa lako wewe. Beba mzigo wako wewe mwenyewe. Na sitaji upuuzi kunipigia pigia simu anakimbia.
Lakini mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi Yuzo hawezi kuvuka hapa Chole kufika hata Utende bila ya mimi kumnasa. Najua. Sawa kabisa. Yaani mimi ninachokuahidi kwamba hawezi kuvuka hapa Chole kufika hata Utende. Hawezi kuvuka mto ule. Sawa. Nitalifanyia kazi hili swala.
Maumivu nayopitia inauma, maumivu nayopitia inauma. Wapi nimekosea,
Mwanangu Monica.
Mama.
Baraka zangu zikufate siku zote. Kwa sababu umeniheshimisha katika huu mtaa na Mafia nzima.
Asante mama.
Umenifanyia jambo la msingi sana.
Asante mama.
Ehe, mwanangu Uzo, nakutakia kila la heri kwa sababu umepambana vya kutosha.
Asante sana mama, na mimi nashukuru.
Mtunze Monica kama mboni yako ya jicho. Au unasemaje dada Remi?
Kiufupi sina mengi ya kuzungumza, lakini nimpe hongera Monica kwa sababu hatimaye amefanya maamuzi ya utu uzima, na hakika vijana mmenisumbua sana nyie, ila nimefanikisha, nashukuru Mungu, nawapa baraka zangu zote.
Mama.
Umefuata nini?
Monica.
Ndio mimi.
inauma.
Monica, unaniuliza mimi na shida gani kwako? Nimekufuata wewe.
Una shida gani? Mpaka hapa nyumbani umefuata nini?
Ina maana haya ndiyo malipo yako, Monica? Ina maana upendo wangu umekuwa kama karatasi jeupe ambalo limepitishwa na moto. Ni nini ambacho nimefanya kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho mimi nimekukosea?
Upendo gani unaongelea wewe hapa? Mimi sina upendo na wewe.
Monica. Lakini kumbuka, wewe ndiye uliyeanza kuniweka kwenye mapenzi. Wewe ndiye uliyeanza kunipenda. Kisha nami nikazama kwenye penzi.
Ulisikia wapi mapenzi bila pesa? Mapenzi mazuri yenye pesa. Mapenzi mazuri yenye pesa ndio inayonitunza mimi. Una pesa gani wewe utaweza kunitunza? Lakini mume wangu huyu anaweza kunitunza, kunijali, ndio kama unavyoniona. Bila yeye nisingefikia hapa. Yaani tu nilikuwa labda sijaelewa, maana akili yangu ilikuwa ndogo. Ndio maana nilikuwa na ubishi na mama yangu. Lakini sisi mama yangu nimemuelewa. Siwezi kumbishia.
Unakumbuka hii?
Wapi nimekosea, Nini nimefanya?
Unakumbuka hii?
Cheni tu hiyo. Ona nini? Ama hujui hiyo?
Wapi nimekosea?
Aliyenipa ni nani?
Nini nimefanya?
Sipendi kukumbuka kumbukumbu za nyuma. Sasa hivi nina mume wangu. Sina haja ya kukumbuka kumbukumbu za nyuma ambazo za kipuuzi kabisa.
Okay.
Haya, kwenda.
Unaiona cheni hiyo? Cheni hiyo itakuwa hukumu kwenye maisha yako.
Kwenda wanchanganya. Kukuona. Najisikia kwanza kichefuchefu kukuona. Nipo na mume wangu.
Bwana Kipele, kama unakumbuka mwanzo nilivyokuambia, katika ulimwengu wa mapenzi ukiweka maskini na tajiri, tajiri lazima ashinde. Hatimaye umejionea kwa macho yako.
Tupishe mara moja.
Poa, haina shida.
Tuchafurie mazingira. Monica, mwanangu, you grown up. Umekuwa sana.
Nimekuwa mama, nilikuwa sijui tu thamani ya mama. Ila sasa hivi nimefahamu. Unanipenda sana.
Umeniheshimisha mwanangu. Hayo ndo maneno.
Sasa nendeni mkaenjoy vijana wangu, mkale maisha. Sawa eh? Nawapa baraka zangu.
Baraka zangu wanangu. Maisha mema, ndoa.
Bye mama.
Bye. Mwah.
Inauma. Wapi nimekosea? Nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea? Nini nimefanya? Inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia.
Hivi kwa nini mkaka watu nimemfanyia vile? Ana makosa gani yule kaka? Kama kumpenda si nilimpenda mimi. Na je, maisha niliojichagulia kweli nitayaweza kweli? Nitampenda huyu mwanaume au ndo najitesa tu moyo wangu?
Mke wangu Monica, napenda uwe na furaha na najisikia furaha kubwa sana kuwa na wewe, kwani ni mwanamke ambaye nimekuhangaikia sana na nimepambana sana mpaka kukupata, na kikubwa ninachokuahidi kupata furaha kwangu mimi Yusuf. Na hizi mali zote unazoziona ni za kwako, na sio mali tu hizi za hapa nyumbani, na kuahidi hadi kukupa mashamba ambayo nilikuwa nayo na hata boti za kivuko pale kukumilikisha. Sawa sawa Monica,
Sijui kama nitaishi kwa amani. Sijui kama nitaishi kwa uhuru kweli.
mimi nahakikisha ni kukupa amani na nakuahidi utaishi kwa uhuru kama malkia.
Sidhani.
Bwana Kipele, habari yako bwana?
Safi.
Niambie.
Fresh, mimi nakwambia basi.
Fundi wa mapenzi kama anavyokujua eh? Umempa nini Monica mpaka akapagawa kiasi kile?
Eh?
Eh?
Monica?
Eh.
Mimi Alisam tu.
Basi nakwambia leo
Eh.
Monica kaniambia nikufanyie surprise.
Eh?
Kanipa zawadi yako nikulete.
Wewe kweli?
Kabisa.
Eh?
Hii hapa.
Nilisema. Si unaona? Nilikwambia. Yaani Monica ananipenda hatari, ananipenda yule, ananipenda mpaka ananionaga kwenye ndoto mwenyewe namuonaga. Sema tu mama yake. Mama yake, yani mama yake yule. Mama yake ndo ana kisilani, sijui ana kisilani, sijui ana nini yule ana moyo kama wa
Wamama wengi ndo walivyo.
Wamama ndo walivyo. Eh. Kumbe na umejua kuwa ananipenda sana.
Kabisa.
Dada, ngoja nionje onje kwanza, unajua maana nasikia vitu vya kupewa na mpenzi vitamu.
Kijiji chote hichi mifundi wa mapenzi namjua wewe mwenyewe mwanangu.
Eh?
Kabisa.
Kweli? Kwa sasa hivi utakuwa mshikaji wangu jue.
Ah, kabisa ushikaji ushaanza kama hivyo.
Ngoja kwanza
Ila mwanzo kama nilikosea nisamehe mshikaji wangu.
Eh?
Mwenyewe nilikuwa sijui ninachofanya.
Nishakusamehe. Ngoja nipige ngutu hapa hapa. Tamu ya kupewa na mpenzi jamani. Tamu hiyo.
Basi mimi sikai sana, ngoja niende. Nikaendelee na mihangaiko yangu.
Basi haina shida, mimi ngoja nikaimalizie hapa ndani kule ndani. Nimalizie wasije akaniomba wengine, hiyo nimepewa na mpenzi. Sawa?
Wapi nimekosea?
Mimi naenda. Bye.
Nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea? Nini nimefanya? Inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. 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 Inauma.
Kipele! Kipele! We! Nini Kipele? Kipele! Nini? Wewe! Nini? Kipele! Nini? Kipele! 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 Kipele!
Mimi sitakufa, nitapona, ila wewe lia sana.
Kipele wangu.
Kuna nini wewe? Kipele! Kipele!
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu. Ana nini mjukuu wangu? Kapatwa na nini?
Ita msaada bibi, huyu ana hali mbaya huyu.
Kapatwa na nini mjukuu wangu? Kapatwa na nini mjukuu wangu jamani? Mjukuu wangu.
Jamani msaada!
Mjukuu wangu jamani. Mjukuu wangu jamani.
Kipele rafiki yangu! Kipele!
Kuna nini tena huku?
Kipele!
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu jamani.
Msaada jamani!
Mjukuu wangu jamani.
Kapatwa na nini?
Monica. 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 Amefanyaje? Amefanya nini?
Aje.
Amefanya nini mjukuu wangu? Jamani mjukuu wangu.
Jamani msaada!
Jamani msaada! Msaada! Amka! Jamani msaada!
Nini hapa? Jamani nini?
Msaada!
Nini hapa jamani?
Msaada!
Eh?
Jamani msaada!
Eh?
Jamani!
Jamani kuna nini hapa? Sasa kuna nini? Eh?
Sasa jamani, sikiliza.
Eh.
Mimi naomba nisaidiane kumpeleka.
Sawa, sawa, una tabu. Basi jamani, basi jamani.
Huyu hajakufa huyu. Hajakufa bado mzima. Anahema. Shika mkono.
Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya?
Leo baba leo. Leo baba leo. Leo baba leo. Leo baba leo.
Maumivu unayopitia, maumivu unayopitia
Leo baba leo. Leo baba leo. Leo baba leo. Leo baba leo.
inauma,
Leo baba leo.
inauma, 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 inauma.
Madam,
Nakusikiliza.
katika harakati zangu za hapa na pale leo mtaani nimepata taarifa kuwa Bwana Kipele amekunywa sumu, lakini pia sijajua kama atakuwa yu mzima au ameshafariki.
Hebu nisikilize nikwambie. Ukileta taarifa zako, njoo na taarifa zilizonyoka. Mimi mwenyewe nijue ni wapi na kulinda, ni wapi na kuacha na ni wapi nikusaidie. Sio nakuja na taarifa zimepinda pinda. Njoo na taarifa moja tu moja direct. Naanza kujizungusha zungusha. Wewe ninakujua vizuri Levina, wewe ni muuaji mzuri sana. Kwa hiyo usijizungushe. Nipe ukweli mzima, nitaangalia ni nini nifanye.
Kwa hiyo leo hii mimi ni muuaji au sio?
Rahisi tu.
Hivi ni nani aliyekuwa ananipa kazi ya kwenda kumtenganisha Kipele na Monica?
Wewe
Nijibu swali.
Emily,
Ni nani aliyekuwa ananipa kazi ya kwenda kumtenganisha Kipele na Monica? Mimi nilitegemea hizi taarifa utazipokea vizuri, ndio maana nimekuletea.
sijakupa kazi ya ku
Nilitegemea utafurahi kwa sababu wewe uliniambia niwatenganishe. Pengine sasa hivi kafariki, badala ufurahi na shangaa unasikitika. Sasa sikuelewa uko upande upi? Eh? Uko upande gani? Maanake mimi sijawahi kukuletea taarifa zote na shangaa leo unanidoubt. Unanidoubt nini? Mara ngapi nakuletea kazi zako na nafanya vizuri kwa uaminifu wote, kwa nguvu zangu zote. Leo hii umeamua kunidoubt mimi. Kwa hiyo kuanzia leo hii ninachoomba, usinipe kazi aina yoyote na sitaki tena kuishi hapa nyumbani kwako.
hivi wewe unajua unachomoka kwenye mtego wangu? Yaani utotoboa siri yote nitakuwa mimi mwenyewe. Kimya kimya kama naua sisimizi.
Naam kaka, nakusikia.
Kwa vielelezo ulivyonipatia
Ndio.
inaonyesha kweli yule ni ndugu yako. Hivyo basi inabidi ufanye maandalizi ya kuja kuchukua ule mwili ili mradi kwa ajili ya kwenda kufanyia mazishi.
Ndio.
Sijui, nadhani umenielewa.
Hilo ondoa shaka na nimekuelewa sana, ila na mimi nilikuwa naomba ombi moja, yaani kama atakuja ndugu yangu yoyote yule, sawa, mwambie ndugu yake Kipele anaitwa Sandra amekuja kuchukua mwili.
Okay, sawa, haina shida. Ila kikubwa nachohitaji uje ufate ule mwili kule mochwari haraka haraka ili mradi muende mkafanya habari zingine za mazishi.
Hilo haina shaka na hilo ondoa shaka, na ndio maana nikakwambia kwa mtu yoyote akija mwambie Sandra ndugu yake Kipele kaja akamchukua.
Okay. Basi sawa, haina shida. Naweza kwenda dada. Asante sana, karibu eh.
Asante.
Karibu sana, sawa? Haya, karibu tena.
Inauma.
Unajua madam, Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Huwezi amini matukio yote ninayofanya lazima unishtukie. Yaani hata nikifanya siri, lakini wewe lazima ujue.
Eh? Levina, mimi hizi kazi nina muda nazo mrefu sana. Nikiwa mdogo. Kazi zangu ni kazi ambazo zinaenda vizuri sana. Ni mzoefu wa kazi. Sio unaniletea utoto utoto eti mimi sitaweza kusoma. Kwenye mtaa huu wananielewa mimi. Ni mtu mwenye kazi na nikipanga kazi yangu haipingwi. Ati wewe ulijua ukifanya upuuzi wako wote mimi sitoweza kuelewa.
Kitu kimoja tu ambacho hujakijua bado. Mimi si mimi aliyefanya mauaji, bali nilitumwa. Na aliyenituma si mwingine.
Wewe kijana, umevuka mipaka yako, umeanza kuingilia kazi zangu eti. Sasa nisikilize. Kwenye hili mmeyavaba. Yaani mimi niko bega kwa bega na polisi na nitahakikisha nyewe mnatiwa mbaroni. Polisi inawahusu kwa sasa hivi.
Sikiliza Madam Lucy, nikwambie kitu.
Wewe
Nisikilize basi vizuri. Najua ulikuwa unataka lile shamba kule bondeni. Na ulikuwa muda mwingi unalitaka. Sawa. Mimi nipo tayari kukukabidhi lile shamba lote eka 15. Ila nataka mdomo wako ufunge.
Eka 15.
Yaani
Wewe mimi niko serious na kazi yangu.
mimi niko serious na hilo. Ukikubali kufunga mdomo wako na kukabidhi zile eka 15 zinakuwa mali yako. Hata sasa hivi.
Hivyo unachokiongea unakijua? Lile shamba zuri la minazi
Lote litakuwa kwako kwa sababu mimi ndo mmiliki wa maeneo yote hapa unayojua. Mengi.
wewe ukileta ujanja kwenye hili umekwisha. Yaani umekwisha kwa sababu yani nitaenda kuchomekea mpaka kufuli ambalo hutoweza kukojoa hata nje ya jela.
Ninachotaka kuniahidi kwamba hii siri itabakia sisi watu watatu tu na mdomo wako ukafunga. Basi.
Wewe kwenye hilo ondoa shaka, yani sio kufunga tu, naenda kuweka na zipu mpaka wana kufuli. Lakini
Halo? Na dokta? Bwana Yuzo. Eh? Unaniambia kaja akachukuliwa Bwana Kipele, maiti ya Bwana Kipele imekuja kuchukuliwa na ndugu yake. Ah! Sawa. Sawa, mimi nakuja. Sasa hivi nakuja. Sawa dokta.
mali yangu iko pale pale, shamba langu liko pale pale.
Sawa. Kama mlivyosikia, huyu dokta nimetoka kuongea naye hapa. Kaniambia kuna ndugu yake Bwana Kipele kafika hospitali, kaenda kuchukua maiti na wao wamemkabidhi maiti. Kwa hili swala linahitaji umakini mkubwa sana. Mimi niwaache, naenda kufuatilia hili swala.
Yaani nikusubirisha kabla hujaondoka hapa, huo nimeondoka, unajua kabisa shamba umenikabidhi.
Tujue litakuwaje.
Ukifumbua mdomo tu maiti haijazikwa, unazikwa wewe. Shamba ni langu, sio langu.
Hiyo halina shida Madam Lucy.
Haya, kimbia haraka.
Acha nifuatilie maswala.
Kimbia. Shamba nimepata hilo. Lina minazi usiseme, yani nikianza kuvuna mtaa huu mimi ndio tajiri mkubwa sana.
Lakini madam, nami sitanipa hata kidogo nijenge kajumba kama hiki.
Hivi unajisikilizia kichwani, akili zako zinafanya kazi vizuri? Wewe kumuokote mtu. Anaongea taratibu kwa sababu unaweza ukajikuta mimi naingiza kwenye matatizo. Kumuokote mtu unaomba bado kidogo. Eh?
Kosa nitapata wapi sasa hiyo mali?
Wewe na upuzi wako wote umefanya kazi bila malipo. Kama umefanya kazi bila malipo usitegemee hata chembe, yani hata nusu heka.
Kichwa chako kifanye kazi kwa kutumia akili.
Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma.
Habari dokta.
Nashukuru.
Hivi hizi taarifa ulizotuugea ni taarifa imu zikoje zikoje? Maana sijaelewa, sijakuelewa vizuri pale kwenye simu.
Taarifa nilizokupatia ni za ukweli kabisa, na tumejaribu kupima upimaji wetu wa kidaktari, vinasaba vyote vinaonyesha kweli ni ndugu yenu. Ila nashangaa wewe nikifikiri upo msibani, kukuona uko hapa.
Ni kweli? Ni kweli dokta? Ni kweli.
Yule ni ndugu yenu kabisa, na alikuja hapa dada mmoja anaitwa Sandra kuja kuchukua mwili. Vipi, mbona unaonekana kama ueleweki eleweki? Vipi kijana? Nikifikiri upo msibani sasa hivi.
Hamna shida. Hamna shida dokta. Mimi ngoja niwahi msibani.
Haya, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya? Inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia inauma. Inauma. Inauma.
Ndugu zangu waalikwa, asanteni sana kwa kuja kwenye tafrija hii ndogo niliyoiandaa. Nimeiandaa tafrija hii kwa ajili ya kuwapongeza mama yangu mkwe kipenzi pamoja na mke wangu Miss Monica. Kwa hiyo na kumshukuru shemeji yangu hapa Revina na daktari kiujumla, nasema asanteni sana kwa kuitikia wito na karibuni tuenjoy kwa kile kidogo ambacho nilichowaitia.
Cheers mkwangu. Mwanangu, cheers kwanza. Kiujumla cheers zote za kutosha. Jamani, mimi kama mama mzaa chema nimesimama hapa kwa bashasha kubwa sana. Wanasema ni furaha kubwa sana. Engonzi, yaani mtu yale mapenzi ya dhati yamepitiliza yakawa na mapenzi hivyo. Kwa kweli nikushukuru sana mwanangu Monica kwa jambo ulilonifanya siku tangia unaolewa na mme wako mpaka siku nyingine ya leo ambao tunaburudika, tunakunywa, tunakula, tunasherekea, ni jambo kubwa sana. Umeniheshimisha katika huu mtaa, katika hii kijiji chote, sijui wilaya nzima, mimi ndo mama mzaa chema. Mtoto aliyeolewa kwa tajiri mkubwa, alafu mtoto aliyeniheshimisha sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hata nyota yako siku ya kuzaa mwanangu Monica ilionekana. Yaani nyota iliwaka, nikajua hapa kweli nimezaa kitu anaita konki. Ehe, kama hivi.
Celebration.
Mpaka sasa hivi nyota yako Monica mwanangu inazidi kuwaka. Ndio kama hivyo unavyoona umempata mume mwema ambaye anatoka kwa Bwana. Kwa kweli nikupongeze sana mke wangu. Nafurahi sana. Ni jambo ambalo watu wengi wanalitamani, lakini Mungu ambaye ameniwezesha mimi nikapata hicho kitu ambacho watu wanakitamani ni jambo la kujivunia sana. Na niwashukuru waheshimiwa wote waalikwa mliofika kwenye siku ya leo, na dokta ambaye kweli hujatuacha. Dokta amezidi kutusapoti kuanzia mwanzo mwisho. Salamu zangu au shukrani zangu za dhati zimwendee ndugu yangu kipenzi, bodyguard Mama Rangwasuma ambaye amepigana mpaka mnavyomuona Monica alivyo ni yeye. Alikuwa akifanya chini juu, anafata amri na sio ombi. Kwa kweli kila jambo limetimia na ninakupongeza sana. Yaani muda wote na kuandalia vitu vizuri vizuri ili na wewe ujivunie, ujue uko nyumbani. Kwa kweli naomba tuburudike, tufurahie, gonga vyupa, gonga vyupa, waini zote hizi tunywe, kila kitu kinyweke, kubaki kweupe na vikikosa vingine tuongeze hadi madukani huko wapi, mabaa yote viishe. Kwa kweli ndio jambo langu. Mwanangu Monica, ushukuriwe sana. Mkwe wangu Ishara. Haya, karibuni, karibishe kwenye hafla hii nzuri sana.
Makofi tafadhali kwa
Hey.
Wapi nimekosea, nini nimefanya, inauma. Wapi nimekosea, nini nimefanya, inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia, inauma. Maumivu nayopitia, maumivu nayopitia, inauma. Inauma.